السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الأكرمين ومن دعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الحق تبارك وتعالى: الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها، فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن دعوة لا تستجاب لها. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. إخوة الكرام, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tumerudi katika darsa yetu ya kila wiki katika nyumba hii miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, kupeana fikra na kuelekezana vipi safari yetu itakuwa safari yenye mafanikio mpaka kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, al-imanu yazidu wa yanqus, imani huzidi na imani hupungua. Yanqusu bitaa, yazidu bitaa wa yanqusu bilmaasiya, imani inazidi kwa taa na hupungua kwa maasiya. Kadri unavyozidi kufanya mema ndivyo imani yako inavyojikita zaidi katika moyo wako, na kadri unavyofanya maasia ndivyo unavyokuwa mbali na kufifia imani yako. Na moja katika mambo ambayo yanakuza imani ni kupatikane atawasi bilhaq watawasi bisabr, kupatikane baina yetu sisi atanasuhu, sisi kupeana nasaha, kupatikane vikao kama hivi kuweza kukumbushana. Ndio sababu tunakuwa na hizi durus katika misikiti yetu hii kwa ajili ya kushughulikia imani. Kama vile mgonjwa hujishughulikia akaenda kwa daktari akapimwa vipimo vyote damu yake, akachunguzwa kwamba ana tatizo gani, kuna maradhi gani, basi kadhalika vile vile imani yatakana ishughulikiwe. Shair anasema: kam tashqa ya khadim aljismi, kam tashqa likhidmatihi, atatlubu ribha mimma fihi khusran, istaqbil ala an-nafsi wastakmil fadailaha, fa anta bin-nafsi la bil-jismi insan. Shair anasema ya khadim aljism, ewe unayekwenda mbio kushughulikia mwili kiwiliwili chako, kam tashqa likhidmatihi, utateseka mara ngapi, unapata tabu hiyo kwa kiasi gani? Atatlubu ribha mimma fihi khusranu, lakini ujue wewe watafuta faida mahali pana hasara tu. Yani ule mwili unaokupeleka mbio unautumia, unaugharamia kwelikweli, lakini mwisho inakuwa maidatan karimatan lidud, ule mwili inakuwa ni chakula cha mabuu unapozikwa. Sura yako nzuri, mwili wako mzuri, inakuwa ni chakula cha mabuu unapofunikwa katika ardhi. Anasema shair: aqbil ala nafsi wastakmil fadailaha. Unaonaje mawazo yako uyawekeze katika nafsi yako, ushughulikie nafsi, ushughulikie moyo wako. Anta bin nafsi la biljismi insanu, wewe unakuwa mwanadamu uliye na thamani kwa sababu ya roho, sio kiwiliwili tu. Roho inapotoka kwenye kiwiliwili chako huna thamani yoyote.
Kwa hivyo ni muhimu kuishughulikia nafsi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, amefaulu mwenye kuishughulikia nafsi akaitakasa, na amepata hasara aliyeiteza nafsi yake. Kwa maana hiyo, ndugu zangu Waislamu, ndiyo malengo ya darsa zetu na nasaha tunazotoa. Kwanza tunanasihi nafsi zetu na mwingine anayetusikiza katika yale tunayozungumza. Darsa yetu ya leo tutakuwa na aya moja katika surati Zumar, aya ya 42. Aya hii tutajenga mada juu yake, tuone Allah subhanahu wa ta'ala ametudokezea nini katika hii aya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Allahu yatawaffa al-anfusa. Kalima yatawaffa maana yake katika lugha, ninaposema tawaffaitu ad-daina ba'da an manahtuhu, namaanisha nimepokea deni yangu, nimerudisha yani ile deni baada ya kuwa nimepeana. Tawaffaitu ad-daina ba'da an manahtuhu. Unapokopesha ni kwamba wewe unatoa unampa mtu. Kwa hivyo ule muda mlioahidiana ukifika, unafanya nini? Unachukua kile ulichotoa unakirudisha kwako. Ndio maana ya kalima tawaffa. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha. Kwa hivyo tukija kwa maana hii ya lugha ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala malakaka nafsaka tamlikan muaqqatan. Allah subhanahu wa ta'ala alipokuumba ule mwili wako, nafakha fihi roho, alivivia roho katika kiwiliwili chako, ukawa hai, unatembea, unazungumza, sababu ya roho. Akawa ile roho ameiweka kwenye kiwiliwili chako, ni roho yako wewe, lakini tamlikan muaqqatan, Mwenyezi Mungu amekupa umiliki wa ile roho kwa muda tu, muda tena haujulikani, anaujua yeye. Wala budda min an yastawfiha, na Allah subhanahu wa ta'ala alivyopanga ni lazima ile roho atakuja ichukua airudishe kwenye kwake. Roho imetoka kwake, qul ruhu min amri rabbi fanafakhna fihi min ruhina. Allah anasema tulivivia katika mwili wa mama Maryam roho yetu sisi. Kwa hivyo roho ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, ameiweka kwenye kiwiliwili chako, ni amana wewe, wala budda an yastawfiha, na kuna siku na muda ukifika Allah subhanahu wa ta'ala ataichukua ile roho, na muda huo anaujua mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa katika hii aya anasema Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Allah subhanahu wa ta'ala huichukua ile roho akaenda nayo mwenyewe hina mautiha, wakati umri wa mtu unapokwisha. Hina yati al-ajal au idha inqadha ajalu al-insan, wakati umri wa mtu umemalizika, Mwenyezi Mungu ile roho anaichukua. Wallati lam tamut fi manamiha, na yule ambaye umri wake bado upo anaendelea kuishi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala huichukua ile roho fi manamiha, ay fi naumiha, wakati naumiha, huichukua ile roho wakati wa usingizi wake. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala roho huwa anaichukua mara mbili, yastawfiha marratan wa anta naim. Allah subhanahu wa ta'ala huichukua roho yako wakati wewe umelala, wa yastawfiha marratan nihaiyan inda almaut, na huichukua ile roho kabisa wakati umri wako umeisha. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuzungumzia hapa Anasema Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Mwenyezi Mungu huichukua roho umri wa mtu ikishamalizika akaondoka ulimwenguni. Wallati lam tamut fi manamiha, na yule ambaye bado ana umri wa kuishi kuichukua roho wakati amelala. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala huwa anaichukua roho ya mtu fi manamiha, wakati amelala, wayarudduha ilayhi sabihata al-yawm at-tali in kana lil'umri baqiya. Mwenyezi Mungu amrudishia yule mtu roho yake siku ya pili ikiwa bado umri wake upo. Ama idha kataba Allahu al-maut ala hadhihi an-nafs yastamiru an-nawm, ikiwa Mwenyezi Mungu ashapanga kwamba umri wake umekwisha, amelala, basi ni usingizi wa kuendelea. Naumun yastamiru wa subhuha fajru yawm al-qiyama. Kwa hivyo yule mtu atakuwa analala moja kwa moja, alfajiri yake ataamka kiyama, anatoka kaburini. Ndivyo anavyotueleza hapa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa Mwenyezi Mungu huichukua roho umri unapokwisha, na yule ambaye bado yupo ulimwenguni kuitoa ile roho, kuichukua ile roho wakati wa kufa. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza habari muhimu sana, lazima tuangalie haya mazungumzo. An-nawmu dalilun ala al-maut. Anachotaka kutueleza Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa usingizi ni dalili ya kifo. An-nawmu dalilun ala al-maut. Ajabu mwanadamu kujisahaulizisha kufa, na ni zoezi la kila siku, na pengine anaweza kulala hata zaidi ya mara moja. Vipi mwanadamu anasahau kufa wakati ni zoezi la kila mara? Wewe wafanya zoezi la kifo kila siku, unasahau namna gani? Al-maut dalilun, an-nawm dalilun ala al-maut. Anta fi an-nawmi mayyitun, wewe unapolala ukiwa usingizini wewe ni mayit. Anta fi an-nawmi mayyitun, ukiwa umelala umekufa. Na ushahidi, an-naimu la yuhasab, aliyekufa hana hisabu, mahma faal wa mahma takallam. An-naimu fi hukmi al-mayyit, aliyelala analolifanya wakati yuko kwenye usingizi, anayoyazungumza hayana hisabu juu yake. Lianna Allah akhadha minhu nafsahu, kwa sababu Mwenyezi Mungu alichukua ile roho. Wewe ukiwa usingizini, yale unayoyazungumza sisi hatuyachukui. Amezungumza usingizini, mtu hawezi kuchukua yale amezungumza. Hata wewe mwenyewe ukiamka unakana, mimi sijazungumza maneno haya, si ndivyo? Sema nimezungumza wakati gani? Mimi sijazungumza maneno haya. Kwa nini nikuuliza ukajibu? Uliza wewe unazungumza vipi mimi usingizini? Mimi nimelala. Tumezungumza saa ngapi? Na akifanya lolote huwa halina hisabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rufi'a alqalamu an thalathati, kalamu imenyanyuliwa kwa watu wangapi? Watu watatu. Anin naimi hatta yastayqidh, mtu wa kwanza ni mtu aliyelala, wale kiraman katibin alhafadha, wale wanaoandika, alkataba, wanaoandika mambo anayofanya mwanadamu wakati mtu amelala, hawamwandikii chochote. Mtu wa kwanza. Wa ani sabii hatta yahtalim, mtu wa pili ni mtoto mpaka balighi, akomae vizuri akili yake, yumayizu baina alkhairi wa shar wa baina taa wal maasiya, awe ana akili ya kujua hili ni zuri, hili ni baya, hii ni taa na haya ni maasiya. Mtu wa tatu, Mtume anasema wa anil majnuni hatta yufiq, mwenda wazimu mpaka akili zake zirudi sawa, fahamu yake irudi, akili yake imerudi timamu. Hawa watu watatu kabla ya kuja mabadiliko hawaandikiwi chochote. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, Kila mmoja wetu hapa anapitia zoezi la kifo fi kulli laila, kila usiku sote tunalala, si ndivyo? Tunapitia zoezi la nini? La kifo. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, nakumbuka katika sira alipoamriwa na Mtume sallallahu na alipoamriwa na Allah subhanahu wa ta'ala atangaze da'wa waziwazi, isiwe siri tena. Mtume mwanzo wa da'wa alikuwa anatangaza siri, anakwenda kwa mtu ambaye ni rafiki yake, yathiqu bihi, ana imani naye kwamba nitakalomwambia huyu atalikubali na hatatoa siri yangu. Miaka mitatu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin. Sasa tangaza wazi Uislamu, lakini akaambiwa anza na jamaa zako, wa andhir ashirataka alaqrabin. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliwakusanya jamaa zake Maka, akazungumza na wao, akauliza swali, mimi nikiwaambia hivi sasa. Alipanda juu ya Jabal Safa akawauliza, nitakapowaambia ala safhi hadha aljabal au waraa hadha aljabal, hapa niliposimama nyuma yangu kuna jeshi lishavamia Maka, wanakuja kuwavamia nyinyi, liko nyuma ya jabali. Akuntum musaddiqiya, mtaniamini hii habari? Waquraish wakamwambia, ni siku gani wewe umedanganya mtu? Ma jarrabna alayka kadhiba, hatujawahi kukusikia wewe na sifa ya uongo. Mundhu nashatik, tangu wewe ni mtoto mdogo umekulia na sisi, hatukuwahi siku moja mtu atuambie Muhammad amedanganya hivi na hivi, na mpaka umefika umri huu miaka 40 utadanganya vipi? Sisi wenyewe tumekukubali wewe ni as-sadiq al-amin. Mtume akamwambia, basi kama kweli nitakalolisema mnaliamini, inni nadhirun lakum baina yaday adhabin shadid, mimi hivi sasa ni mtume wa Allah, ni mjumbe wa Mola, amenituma kwenu, kazi yangu ni wahofishe na adhabu na niwabashirie janna. Wale watakaofanya mema wana habari njema ya kuingia peponi, na wale watakaoendelea na kuabudu masanamu wamshirikishe Allah, adhabu kali na wasubiri. Anqidhu anfusakum minan nar, ujumbe wangu ziokoeni nafsi zenu na moto. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, na kwa kuwa Allah amenichagua ni mtume wenu, ni kiongozi wenu, inna raida la yakdhibu ahlahu, kiongozi mwaminifu hawadanganyi raia wake. Wallahi latamutunna kama tanamun wala tub'athunna kama tastayqidhun wala tujzawunna bil ihsani ihsanan wa bis-su'i su'an wa innaha lajannatun abadan au lanarun abada. Mtume akamwambia, wallahi na apa na Mola aliyenituma kwenu, mimi ni mtume wa haki, latamutunna kama tanamun, mutakufa kama vile mnavyolala. Yani maut yatawachukua kama vile usingizi unavyokuchukua, ghafla tu unafumba macho na umekwenda. Wala tub'athunna kama tastayqidhun, na mtafufuliwa kama unavyoamka usingizini. Mtu anajielewa kweli anavyoamka, wala hapangi yeye kwamba ataamka, anajikuta amebuburuka, amesimama, usingizi umekwisha. Basi na watu kufufuka kwao ni hivyo tu. Fa idha nufikha fi suri fa idha hum qiyamun yanzurun. Katika aya nyingine tusikosei, Allah anasema Israfil atapuliza lile parapanda, baragumu lile, fa idha hum qiyamun yanzurun, ghafla wamesimama kutoka makaburini. Hata wengine watashtukizia wakistaajabu, man ba'athana min marqadina, nani ametuamsha bwana, sisi tulikuwa kwenye usingizi, nani ametuamsha usingizini mwetu? Wataambiwa hadha ma wa'ada arrahman, hii ndio siku mliahidiwa nyinyi. Wa sadaqa almursalun, na mitume waliwaambia mambo ya kweli, isipokuwa nyinyi hamkuamini. Kiyama tayari sasa tunakwenda kwenye hisabu, watasikitika kweli kweli. Kwa hivyo Sayyidina Rasulullah akamwambia, mutakufa kama mnavyolala na mtafuliwa kama mnavyoamka kutoka usingizini. Wala tujzauna bil ihsani ihsana, na mtalipa wema kwa wema, wa bisui Su'an, na ikiwa umefanya baya utalipwa baya, malipo yako yatakuwa vile vile jazaan wifaq. Wa innaha, na hakika baada ya hisab mambo yatakuwa mawili, la jannatun abadan au la narun abadan. Ni mtu kwamba atashukia peponi maisha yake milele au motoni milele. Nyumba ni mbili, huma mahallani la thalitha lahuma. Nyumba zitakazokuweko kule akhira ni mbili, mitaa miwili, ima uende mtaa huu ama uende mtaa mwingine. Mtaa mmoja ni Hawiya na mwingine ni Janna. Sawa. Fa amma man khaffat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Kwa hiyo hakuna nyumba nyingine, ni mbili. Itakuwa ni janna, ni firdaus, in amilta lima yurdi al-ilah, ikiwa umefanya mazuri ya kumridhisha Allah ni janna, lakini ukifanya kinyume chake ni moto. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, an-nawmu akhul maut, usingizi ni ndugu ya kifo. An-nawmu mautun akbar, mautun asghar, wal mautu nawmun akbar. Yani an-nawm mautun asghar wal mautu nawmun akbar. Ile usingizi wako unaolala ni kifo kidogo, unangojea kile kifo chenyewe hakika. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza hapa kwamba wakati mwanadamu amelala, Mwenyezi Mungu huichukua roho yake. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, kuichukua roho umri wake ukimalizika, umekwisha. Wallati lam tamut fi manamiha, na yule ambaye bado umri upo, wallati lam tamut, hajakamilisha umri, na hakuna anayeondoka ulimwenguni mpaka amalize siku zake. Sasa yule ambaye bado ana akiba ya umri, fi manamiha ay yatawaffa nafsahu fi naumihi, Mwenyezi Mungu ichukue ile roho wakati amelala. Kila mmoja wetu hapa anapitia zoezi la kifo kila siku, na Allah Azza wa Jalla, maajabu ni kwamba ile roho huchukua kweli, si mzaha, umelala. Wayurika Allah Azza wa Jalla wa anta fi al-manam, Mwenyezi Mungu kuonyesha mambo hali tofauti kabisa ukiwa usingizini, kuthibitisha kwamba huwa ni kifo kidogo. Yumkinu an yanama al-insanu fi ghurfatin mudhlima wa yash'uru bisaadatin la tusaf. Angalia maajabu, mtu anaweza kulala ndani ya chumba kiza, amezima taa zake kila kitu, na akapiga usingizi ajabu, yuko kwenye raha kweli kweli, raha isiyosifika, yuko kwenye starehe ya ajabu, na chumba amelala giza. Wayumkinu an yanama fi qasrin munif wa yash'uru annahu baina al-afai wa-tha'abin, na mwingine akalala kwenye kasri, yuko ghorofa ya 60 juu kule, ghorofa, nyumba maridadi kweli, chumba kizuri, kitanda kipana, lakini akajikuta amezungukwa na mijoka mikubwa. Baina al-afai wa thaabin, anatolewa, anafukuzwa mbio, mara amejirusha kwenye bahari, au anakuta mtu anamfukuza na panga usingizini. Kad yufiqu mad'uran, wewe kama ni jirani naye chumba kingine, unaweza kutoka mbio chumbani kule, ukelele aliopiga yule bwana, kuona mpisha umemalizwa, ameamka, pumzi ziko juu, anashtuka kabisa. Kwa nini iwe hivyo? Lianna an-nafsa munfasila an al-jasad, hufanyika haya kwa sababu ile roho yake haiko na mwili. An-nafsu munfasila an al-jasad, ile roho haiko pale. Mwenyezi Mungu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha, wan-nafsu hiya allati tashqa wa tas'adu, roho ndio huteseka na roho ndio hufurahi. Mwanadamu roho yake ndio husikia raha na huhuzunika, sio mwili. Wanafsu hiya allati talqa Allah azza wa jalla, Na roho ndio kukutana na Allah, sio mkono wako wala kichwa chako wala miguu yako. Ndio utaona Allah siku mwanadamu anakata roho, anatoka ulimwenguni, anasema nini? Ya ayyatuha an-nafsu al-mutma'inna, aseme ya ayuha al-insan al-mutma'in. Allah subhanahu wa ta'ala yukhatibu an-nafs, yukhatibu ar-ruh. Mwenyezi Mungu anazungumza na roho yake, ya ayyatuha an-nafsu al-mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Mwenyezi Mungu anazungumza na nini? Na nafsi. An-nafsu hiya roho. Kwa hivyo roho ndio ambayo hupata taabu, hupata dhiki, huteseka, na roho ndio hukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu hata akifa baharini, ameliwa na papa, mmalizika kabisa, hamna shida, roho yake ipo, roho haifi. Kama ni mtu mbaya ataadhibiwa, na kama ni mtu mwema atapata neema na raha. Hata msimzike kwenye kaburi, lakini lazima apate, aanze maisha yake ya akhira. Roho haifi, yeye akishakufa ile roho hutolewa. Mwanadamu achukuliwe, atiwe tairi, achomwe mwili mzima, hakuna sehemu anaonekana, si amekwisha, lakini roho ipo. Ile roho hutolewa, kama ni roho nzuri, tas'adu ila illiyin, itapokelewa ipelekwe maqarru al-arwah al-mu'minin, sehemu kukaa roho za watu wema, na itapata furaha ya kila aina. Na ikiwa ni roho mbaya, tulqa ila sijjin, tahbit au tahwi ila sijjin, ile roho hufungiwa milango ya mbingu, la tufattahu lahum abwab as-samaa, inateremsha sehemu inakaa roho chafu zile sijjin, sehemu ya dustbin kule inatupwa zile roho chafu. Mwenyezi Mungu hana haja kuonana nazo. Kalla inna kitaba al-fujari la fi sijjin. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala hapa ametueleza masala yanayofungamana na usingizi. Swala la usingizi ni swala moja, masala khatira fi hayati al-insan, ni swala moja kubwa, na ndio sababu ukaona katika mipango ya dini na mafundisho ya dini, ukisoma vitabu vya wanazuoni au vitabu vya hadithi, kuna kitabu maalum kinakuelezea, yani kutakuwa na mlango maalum unazungumzia adabu naum, namna ya wewe kulala. Wewe ujue ukilala roho yako huchukuliwa. Sasa waweza kulala ikawa ni safari ya moja kwa moja, la ruj'ata fihi, hurudi tena. Sasa haiwezekani uende tu hivi hivi rahisi. Unapokwenda kulala lazima kuwe na mpangilio. Yawezekana ndio safari yako ya moja kwa moja, unaenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio kwa Uislamu suala la usingizi limechukuliwa na umuhimu wake. Kwa kuna adabu naum fil Islam, kuna adabu za usingizi katika dini. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha tunapokwenda kulala tulale hivi. Waweza kulala kwa moja kwa moja, ni kifo kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia moja kama sahaba anaitwa Abi Barza amepokea hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana yakrahu an-nawma qabla al-isha wal haditha ba'dahu. Mtume alikuwa akifanya haraka kulala, swali salatu al-isha, basi hana suala la dharuri kumchelewesha, analala mapema. Alikuwa anachukia kulala kabla ya isha na mazungumzo marefu baada ya isha. Ni vizuri Muislamu anaposali salatu al-isha, basi kiwezekana ajitayarishe na usingizi, alale mapema apate kusimama usiku. Sifa ya muumini halali moja kwa moja mpaka alfajiri, ni makosa. Muumini halali usingizi wa moja kwa moja, walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Ni tabia moja, na ikiwa humo katika listi hiyo, basi fanya bidii uingie humo kwenye mpangilio huo, kwamba usiku unasimama unasali, ndio sifa ya muumini. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hulala mapema, na Mtume akatueleza adabu na yeye namna alivyokuwa kulala. Kuna hadithi ya sahaba anaitwa Al-Bara bin Azib, Iko katika Sahihain, Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim. Hadithi hii huyu sahaba anatueleza, anasema qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema idha ataita madja'ak, unapokuwa tayari kwenda kulala, waenda kitandani ulale, fatawadda wudu'aka lis-salah, bas tawadhi udhu wa kawaida unaosali vile unavyotawadha kusali, chukua udhu wako vizuri. Thumma ittaji ala shaqqika al-ayman, alafu lale na ubavu wa kulia. Ittaji ala shaqqika al-ayman, ubavu wa kulia ulale nao. Na unapolala ubavu wa kulia, Mtume anakwambia hivyo, ana sababu zake, ni tabibu mkubwa sana. Kuna faida mbili unapolala, pengine tatu au nyingi zaidi. Ukilala na ubavu wa kulia, ulama wanasema unakuwa mwepesi kuamka. Kama pengine unataka kuamka usiku kusali, unakuwa mwepesi wa kuamka kwa sala. Na sababu nyingine pia, unapolala upande wa kulia unalala usingizi mzuri na unapumua vizuri, kwa sababu unapolala kushoto umelalia upande wa moyo uko upande wa kushoto. Sasa ukilala kulia unalala usingizi mwepesi, alafu unalala usingizi ukiwa na raha, yani uko huru. Alafu pia madaktari wanasema ukilala upande wa kulia pia unarahisisha chakula chako kusagika haraka zaidi. Yaani kuna tiba kubwa ambayo madaktari wanagundua mambo kuchelewa. Mtume alizungumza zamani sana kabla wao hawajakuja kutuambia ujanja wao mwingi walionao. Mtume alitangulia zamani, ma farratna fil kitab min shay. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukienda uko tayari kwenda kulala, tawadha udhu wako wa sala, alafu ukienda kitandani pale ittaji ala shaqqika al-ayman, ulale na upande ubavu wa kulia. Na Mtume alichukia mtu kulala na tumbo, naumun ala batni. Siku moja alimuona sahaba amelala hivyo, Mtume sallam akamgonga gonga na unyayo wake, akamwambia innaha dhij'atun la yuhibbuha Allah. Bana, kulala namna hii Mwenyezi Mungu hapendi, yani ni aina fulani ya usingizi unaolala haupendezi. Dhij'atun la yuhibbuha Allah. Katika riwaya Mtume akasema dhij'atu ahli an-nar, innaha dhij'atu ahli an-nar. Hivi unavyolala ni kama watu wa motoni watakavyokuwa wanalala, ingawaje hakuna usingizi kule, lakini watakuwa wanajilaza hivyo, dhij'a ahli an-nar. Kwa hivyo ni vizuri ulale na ubavu wa kulia. Thumma qul, alafu useme Allahumma aslamtu wajhi ilayk wa fawwadtu amri ilayk, Mwenyezi Mungu, mimi nimeuelekeza uso wako kwako, wa fawwadtu amri ilayk, na mambo yangu yote nimekukabidhi wewe, wa alja'tu dhahri ilayk, na mimi nimekuelekea wewe, yani nguvu zote ni zako ya Rabb, nimekuelekea wewe na nimekuachia wewe mwili wangu na mambo yangu yote, raghbatan wa rahbatan mink, na nasema hivyo kwa sababu ya kutarajia huruma zako na hofu ambayo niko nayo kwako. Alafu la manja wala malja ilaik, unasema ya Rab, la manja, hakuna mahali nitakimbilia pana usalama wala siwezi okoka na adhabu yako isipokuwa wewe ndiye mwenye kuniokoa. Amantu bikitabika alladhi anzalt, nimeamini kitabu ulichokiteremsha, yani nimeamini Qur'an ulioteremsha. Wa binabiyika alladhi arsalt, na nimemwamini mtume uliyemtuma kwetu, uliyemleta kwa wanadamu. Hii ni dua ambayo mtume anatufundisha, ukienda kulala useme haya maneno. Alafu mtume akasema fa in mitta min laylatik hadhihi, fa in mitta min laylatik, ikiwa itajaliwa kwamba siku yako hiyo ndio kifo, utakufa usiku wako huo, Na umetawadha ukajilaza ubavu wa kulia na ukaomba hii dua, mauti yakakuchukua, mita ala alfitra, utakuwa umekufa kifo kizuri, yani umekufa sawasawa kabisa vile ambavyo mtu atakana aondoke ulimwenguni, mita ala alfitra. Kwa hivyo usingizi, mauti yanapokuja, yani usingizi ukija kuchukua wewe, umeondoka vizuri, umelala vizuri. Na Imam Ahmad amepokea hadithi ya Muadh bin Jabal, isnadi yake isnad hasan, sanad hasan, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min muslimin yabitu ala dhikrin tahirin, hakuna muislamu analala akiwa anamtaja Mwenyezi Mungu kabla usingizi kumchukua, tahiri, na amelala na udhu, yuko tahara, fayataara min al-layl, apate muda usiku asimame kusali kufanya ibada, fayasalu Allah min khairi dunya wal akhirah, kisha aombe khairi yoyote kwa Mwenyezi Mungu ya dunia au ya akhira, illa atahu iya, Mwenyezi Mungu naye atampa mimi, yani kile utakachoomba utapewa. Hadithi ya pili, Mtume anasema Muislamu yoyote amelala ala dhikri tahiri, amelala na dhikri na dua hii tulisema, na yeye yuko tahara, basi huyu atakuwa amelala vizuri, na usiku akiamka kusali, alafu aombe haja yake, Mwenyezi Mungu anampa. Kwa hiyo Muislamu atakana akilala alale akiwa na dhikri, awe tahara na dhikrillah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisisitiza mtu alale akiwa tahara. Pengine utakuja swali, ayanamu almu'minu wa huwa junub, vipi mwenye janaba anaweza kulala hivyo? Mtume siku moja aliulizwa na Umar al-Khattab, akasema naam, yawezekana, idha tawaddaa falyarqud wa huwa junub, lakini atawadhe basi alale. Kama imeshindikana kuoga aweze kulala, lakini awe ametawadha, amechukua udhu. Lakini inalotakiwa ukiwa na janaba uoge, alafu ulale na udhu wako uwe safi. Mtume ashawahi kulala akiwa na janaba, lakini kana yaghsilu farjahu wa yatawalla lisala, alikuwa anajiosha sehemu yake siri, anajisafisha, alafu anachukua udhu analala. Kwa hivyo ni muhimu wewe ukilala ulale na udhu, umelala. Alafu dua za kulala ziko nyingi ambayo ni maathura, adhiya maathura. Kuna zile dua zilizopokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika dua nyingine Mtume alikuwa akilala anasema, bismika rabbi wada'tu jambi wa bismika arfa'u, kwa jina lako Allah na ulaza ubavu wangu, na kwa uwezo wako wewe na jina lako ndio naweza kunyanyuka. Yaani mimi nalala kwa jina lako na kwa jina lako ndio naweza kujitamka. Fa in amsakta nafsi farhamha, ya Rab, mimi nenda kulala sasa, ikiwa utaichukua roho yangu moja kwa moja ndio nimeondoka ulimwenguni, irehemu roho yangu. Wa in arsaltaha, na ikiwa utanirudishia roho irudi tena kwenye kiwiliwili changu, fahfadhha bima tahfadhu bihi ibadaka salihin, kwa hivyo hifadhi roho yangu kama vile unavyolinda na kuhifadhi waja wako wema. Roho yachukuliwa kama tumesema, wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha almaut. Allah subhanahu wa ta'ala, watu wanapolala wale waliomaliza umri wao washaandikiwa kifo, Mwenyezi Mungu huichukua moja kwa moja, ikawa ni usingizi wa moja kwa moja. Fayumsiku allati qada alaiha almauta, ile roho ambayo ishaandikiwa kifo imemaliza umri hairudi tena, Mwenyezi Mungu huizuia moja kwa moja. Wayursilu al-ukhra ila ajalin musamma, na yule ambaye bado yupo kurudishiwa ile roho abaki kuishi tena kwa muda ambao umewekwa, ajal mahdud, umri wake. Kwa hivyo Mtume anaomba, anasema, ya Rabb, mimi nalala kwa jina lako na nitaamka kwa jina lako. Allahumma in amsakta nafsi Ikiwa ya Rabb roho yangu ndio utaichukua moja kwa moja usingizini, farhamha, irehemu roho yangu. Wa in arsaltaha, na ukinirudishia roho yangu, fahfadhha, basi hifadhi, bima tahfadhu bihi ibadaka salihin, kwa njia ambayo wajua vile unavyowalinda waja wako. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisisitiza mtu akilala alale kwa dua. Alafu hadithi nyingine miongoni mwa adabu za usingizi, Mama Aisha radhiallahu anha amepokea hadithi, na hadithi iko kwenye sahihi zote, sahihaini. Anasema kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idha awa ila firashi, Mtume alikuwa akienda kulala, dhamma kaffai au jamaa kaffai, kushikanisha viganja vyake viwili, thumma qaraa qul huwa Allah wa qul a'udhu bi rabbil falaq wa qul a'udhu bi rabbin nas, kisha akasoma hizi sura tatu al-mu'awwidhat pamoja na Ikhlas. Anasoma, akimaliza kusoma hizi sura tatu, nafatha fihima, anatufia pale ndani kwenye hivi viganja viwili, nafatha fihima, thumma yamsahu bihima mastataa min jasadi, alafu anajifuta ile sehemu ataweza kufikia mwili wake wote. Yabdau bihima ala rasihi wa wajhihi, huanzia kichwa chake akaja paka usoni, akateremka mwili wake wote. Wayafalu dhalika thalatha marat, na ufanya hivyo mara tatu. Baada ya kutufia kwenye viganja vyake anajifuta mara tatu. Hivi ndivyo anavyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu katika riwaya nyingine za hadithi unatakikana baada ya kusoma hizo usome Ayatul Kursi, kisha baadaye ulete tasbih zile unaleta baada ya sala, subhanallah, alhamdulillah, la 33. Unaleta istighfar, unaomba istighfar kwa Allah, na unaleta tauba kabisa madhambi yako uliyofanya mchana wa siku hiyo na mengine ambayo umesahau kuleta tauba. Yaani unajiandaa na safari, unasema yaweza kuwa ni kifo moja kwa moja. Kwa hivyo wewe unaleta istighfar, unaleta tauba, unamuomba msamaha kabisa Mwenyezi Mungu, unamalizana naye. Kama ni kufa umeondoka, hesabu yako imeenda. Ndivyo inavyotakiwa. Alafu Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametueleza miongoni mwa adabu tunapokwenda kulala, kuna mambo fulani aliyahusia. Hadithi inasema ihtaraqa baitun ala ahlihi bil Madina min al-layl, kulitokea moto Madina, familia fulani nyumba yao imeungua usiku, moto umeshika usiku. Falamma huditha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume alipoelezwa hii habari akawaambia masahaba, inna hadhihi an-nara aduwwun lakum, inna hadhihi an-nara innama hiya aduwwun lakum, na wajulisha kwamba huu moto ni adui mkubwa wenu nyinyi, ni adui kwenu. Fa idha nimtum faatfiuha ankum, kwa hiyo mnapolala zimeni moto, yani uzime moto wako unapokwenda kulala. Mtume anatufundisha adhabu, usiache moto ukiwa unawaka. Katika hadithi nyingine Mtume alieleza mambo marefu, asema jaribu unapolala, watfi misbaha, taa yako uzime, wa aghliq abwaba, ufunge milango yako, na kama kuna chombo kina maji ukifunge, na ikiwezekana, yani ima ni glasi ama ni jagi ya maji uifunike. Ikikosekana basi walau taarud alayhi shay'an, hata kama ukiwekea kitu chochote, chukua kijiti weke juu yake, wadhkuri isma Allah, alafu utaje jina la Mwenyezi Mungu. Sheitan hawezi kufungua kifuniko kilichotajwa Mwenyezi Mungu, wala hawezi kunywa maji ambayo yametajwa na jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni maana kile kinywaji aweza kiacha wazi, shetani akachukua kama akubakishia. Sasa funike yale maji. Umekosa kitu kabisa cha kufunika, chukua hata kama ni kijiti weke juu yake. Wadhkuri isma Allah. Yani shetani, kitu ambacho ni kinga baina yako na shetani, macho yake kukuona wewe ni dhikri. Shetani huwa anatuona sisi hatumuoni, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Shetani anatuona sisi, sisi hatumuoni, lakini wewe ukimtaja Mwenyezi Mungu basi umejikinga naye.
Hawezi kukufikia. Hata hadithi inazungumza mtu mmoja wetu alitoka ameenda kwa shughuli zake, amerudi nyumbani akasema bismillah walajna wa bismillah kharajna, ameingia na bismillah. Shetani huwa anamfuata. Na baadhi ya nasaha za wanazuoni wanasema ukitoka ulikotoka wewe njoo uje, usije moja kwa moja ufungue mlango uingie, waweza ingia na watu viumbe vingine mnafuatana nao. Wewe jipumzishe kwanza nje kidogo, piga break kwanza mahali, waende zao, wajue safari imeishia hapo. Sasa ukiingia ndani ya nyumba uingie na dhikrillah, bismillah walajna wa bismillah kharajna. Ukishaingia ndani ya nyumba yule bwana hawezi ingia, ushamzuia, yani hawezi ingia ndani ya nyumba. Bahati mbaya maskini kuleta dua, umeingia tu hivi hivi, dakhala shaytan maa, shetani aingia na wewe. Mkeo alikuwa anakusubiri, amepakua chakula amekuwekea, umesahau kusema bismillah, shetani anakula na wewe kile chakula. Anaambia wenzake hata waliobaki njoni bwana, kuna sapa hapa, chakula bure. Alafu sasa maadamu umeingia bila bismillah, shetani anasema tumepata makao ya kulala, wanalala hapo ndani. Na ukisahau katika hatua zako nyingine, anashirikiana na wewe hata unapokuwa katika raha zako na mkeo nini, ukiwa hamna dua, basi naye anatabaruku, anatia baraka zake pale. Mtume anafundisha, anasema ukiwa unashughulika useme bismillah, Allahumma jannibna shaytana wa jannibna shaytana ma razaqtana. Jannibna shaytana, Mwenyezi Mungu tukinge na shetani, yani shetani asiwepo katika mpango huu. Wajannibi shaytana ma razaqtana, na umkinge shetani na kiumbe ambacho kitapatikana hapo. Kama kuna natija katika hii shughuli, kutakuwa na mbegu yoyote, basi shetani asiwe na ushirika hapo. Lakini unajitetea na dhikrillah, kuleta dua ndio kinga yako. Kwa hivyo tunapolala, Mtume anasema zimeni moto, uzime na taa yako. Yani kama hawa watu wale wamepata maafa kwa sababu ya moto, na moto ni adui. Alafu ikhwata alkiram, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesisitiza sana, unapokwenda kulala ujaribu yani mazungumzo yako ya mwisho yale dua, usizungumze maneno mambo mengi. Kuna mwingine hata maskini anasikiza nyimbo kwanza ndio usingizi unamchukua, balaa gani hizi? Analala na nyimbo, yani nyimbo ndio zinamuongoa mpaka anapata usingizi, badala iwe ni Qur'an. Ama wewe unazungumza maneno mengi, unasengenya watu, unazungumza kisha mwisho ndio usingizi unakuchukua, ndio akhiru ma takallamta bihi. Usingizi gani unakuwa hivyo? Mtume katika ile hadithi ya kwanza alisema waj'alhunna akhira ma tatakallamu bihi, ujalie kwamba hizi dua na maneno haya ndio ya mwisho utazungumzia. Kwa hivyo hizi ni adabu za naum. Ukiamka, umeamka usingizini usiku, basi useme la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, alhamdulillah wa subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah, Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah, Allahumma ighfirli. Kisha baadaye kama unaweza kutawadha kwa sali sunna, ukiomba dua Mwenyezi Mungu anakubalia na unasamehewa madhambi yako. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.